Eti. Vipi? Eh?
Najisikia vibaya.
Unajisikia vibaya?
Ndiyo.
Unajisikiaje sikiaje yani? Unajisikiaje sikiaje unaposema unajisikia vibaya?
Kichefuchefu.
Kichefuchefu. Nini kinachokusumbua?
Nahisi itakuwa homa.
Hiyo homa juzi tu hapo juzi umetoka kumaliza dozi, leo homa tena.
Za vipindi kaka.
Vipindi?
Ndiyo.
Ina maana mbwa hao wanakuona wewe tu.
Sasa kaka, mimi nakwambia naoma, najisikia vibaya.
Wewe usinidanganye. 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 Nadhani wewe unijui vizuri wewe. Hebu niambie ukweli.
Naoma kaka kweli.
Wewe homa wewe. Homa hiyo juzi umetoka kumaliza dozi wewe.
Homa za vipindi kaka.
Homa za vipindi?
Unaona mvua hizi?
Wewe usitaki kunichanganya. Usitaki kunichanganya. Usitaki kunichanganya. Usitake kunichanganya. Sasa usinichanganye.
Kaka nisamee.
Nini? Nini?
Na mimba kaka. Kaka nisamee.
Jase.
Nisamee
Jinga kabisa wewe. Hiyo mimba. Hiyo mimba umeitolea wapi wewe? Umetolea wapi?
Kwa yule mwenye dread yule.
Mwenye dread?
Eh.
Mimi?
Anavaa miwani.
Stabeni?
Ndio.
Ndio amekutia mimba?
Ndio.
Yaani umemtunuku boya boya kama yule. Endelea umenikosea sana yani. Bora hata kuku kuliko yule mtu. Na siku zote marasa huwa hawali nyama. Kwa nini umempa nyama? Sasa nitamuonyesha mpaka mmoja. Toka! Toka! Mpaka kubwa. Sasa nitamuonyesha.
Tafanya nini? Eh? Ngoja. Ngoja shapata wazo.
Kasoro yangu ni nini? Oh, ni nini? Kubwa taiwe ya kuikweza.
Odi mganga.
Nainu amuyaoni, amuyaoni, au ndo chungu micha kingeza.
Odi mganga.
Zuliliwe zulini, kubwa Mungu kumpendeza, sio fulani fulani.
Odi mganga.
Swaga hizo swaga gani? Ha, dao upo nyonyo zisoishi kunikandamiza. Karibu.
Asante bwana mganga.
Toka upo huko unakuja na kuona kwenye ungo wangu umedamshi.
Kweli mganga? Sawa mganga.
Bila kuchelewesha mambo, umekuja hapa leo na matatizo gani?
Mganga, nimetia mimba mganga.
Hey, alo, kibegi na huku. Asa kutia mimba cha ajabu kipi?
Mganga, mtoto wa baba mwenye nyumba.
Ha, utaki kukaa bila kulipa kodi wewe?
Mganga, kwani hilo jini gani?
Miji ni IZ. Aha, jimwage moyo.
Mganga bwana, tuachane na mganga, nahitaji unisaidie shida zangu.
Sawa, umekuja hapa unataka mimi nitoe mimba ama nifanyeje? Au huyu mtoto nimgeuze mcheza mpira au nimgeuze Ronaldo au nimgeuze Bale?
Hapana mganga, mimi nataka nishinde kesi tu ile mganga.
Roho ngumu unayo?
Ninayo mganga, mimi naweza kuua mganga. Nina roho ngumu, nina roho mbaya.
Ha, unaweza kunipeleka kwa Mpalange?
Kwa Mpalange ndo wapi mganga?
Hapo tu Buza, hata sio mbali.
Ah, nitakupeleka.
Sawa, mimi sifanyi kazi bila 400,000 hapa.
Sawa mganga.
Sawa, tunaanza kazi.
Ndio mganga.
Tanua miguu. Tanua miguu hiyo, changamsha basi. Ha. Wahenga walisema mtaka cha uvunguni sharti ainame. Alo! Usichukulie poa, kazi kubwa hii. Masuala ya kifarafara mimi sipendi. Uiandae 400,000 hapo, nikimaliza kazi yako, kazi kubwa hii.
Sawa mganga, sawa mganga.
Angalia kipo.
Nini mganga basi kuelewi?
Wewe angalia basi huko mbele kipo.
Hamna mganga, hamna.
Ah, nenda.
Mbona sio changu?
Ndo nenda. Ukishinda kesi ukirudi hapa njoo na 400,000 yangu na kuwekea cha kwako, sawa?
Sawa mganga.
Haya, nenda. Wahenga walisema mambo ya zamani zamani, mambo ya shobo dundo tuyaacheni nyumbani. Haya, upo toto.
Hey!
Bwana umeakanyaga.
Mapya?
Bwana umeakanyaga.
Mapya?
Utajua mwenyewe. Msikilize vizuri. Naona sasa unanipata kichwani afu unaomba siti ya dirisha. Mwanangu unaniingilia katika himaya yangu, si ndio?
Hamna blaza, hamna.
Nakudai kodi ya nyumba, nimekusamehe.
Ah, asante sana blaza, asante sana.
Niache, niache bwana, niache.
Sasa umenisamehe mjomba tena unani?
Msikilize. Umeakanyaga kitu kingine. Hiyo haiwezekani wewe unatoka na dada yangu mimi.
Ah.
Mimi. Na alafu sasa utoke naye, bora utoke naye.
Ah.
Rasta halagi nyama, wewe umemla dadangu. Nisikilize.
Ah.
Nimekusamehe kodi. Ila hii swala siwezi nikakusamehe. Umemtia mimba dada yangu.
Ah, we rasta.
Umemtia mimba dada nini?
Mtoto wa mwenye nyumba. Kweli rasta mwenzangu, mimi naweza nikamtia dada yako mimba kweli?
Wewe. Sabeni, mimi sikujui, mimi sikujui. Sikujui.
Kiundani unijui hivi unapo
Sikilize, sikilize. Nakuheshimu.
Hata mimi nakuheshimu sana.
Blaza, nakuheshimu.
Nakuheshimu sana.
Utamtiaje mimba dada?
Ah, blaza, hapo ndo nakosea blaza. Mimi kweli blaza?
Nakusema mimi?
Sana blaza, sana.
Nakusema mimi? Cheupe! Cheupe!
Eh, kaka.
Njoo haraka, njoo, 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 njoo.
Bora uite mwenyewe.
Njoo. Ehe. Si ndio huyo aliyekutia mimba? Nakuuliza wewe, si ndio huyo aliyekutia mimba?
Sio mimi blaza, kakosea.
Unaniona sina akili? Au huyu naye ana akili?
Unazo ndo maana unazo ndo maana ukafuga rasta.
Kaka msamehe.
Nini? Nini?
Msamehe.
Koma wewe, koma wewe. Ishi hapo hapo.
Blaza, sio mimi blaza. Mimi sina uwezo wa kumtia mimba huyu.
Msamehe kaka.
Wewe sio mwanaume?
Mimi sio, mimi ni kama yeye.
Unasemaje wewe?
Huku juu tu ndo nipo kama mwanaume, lakini mimi huku chini ni mwanamke.
Wewe una akili timamu wewe? Una akili timamu wewe?
Hapana, nina akili timua, sina akili timamu. Kweli blaza, ninavyokuambia niamini mimi au nikuthibitishie?
Hebu nithibitishie.
Mimi nakwambia uniamini, njoo uone. Njoo uone, unaona? Unaona? Unaamini?
Wewe una uhakika ndo huyu?
Ndio huyu huyu kaka. Ndio huyu huyu.
Sio mimi, wewe labda utakuwa umefananisha.
Ndio huyu huyu kaka.
Wewe ndo huyu ndo. Hebu angalia kwanza. Hivi hivi. Ah, nini?
Mimi nimewambia sio mimi.
Wewe utakuwa una akili vizuri. Unataka kumsikiza. Toka, toka, toka.
Kweli kabisa.
Shinga kabisa huyu. Sogea. Nataka nikutolee barua.
Barua? Kaka mimi sitaki.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.